I fueled at around 5, 5:30, and immediately my car went off. When I tried starting it, I thought it was a personal issue. So when we moved the car, the car that was right behind me, when we moved the car for the guy behind me to fuel, the guy who was right behind me had the same issue. The car wasn't starting.
About 20 meters the car stopped. But we have found it was purely water.
So we thought maybe they'd filled with the wrong fuel, maybe a diesel, something of sort. So we had to come back to check on the pump. But when we check on the pump, we found it was for petrol. It's when we called the mechanic to come and he sustained it was fuel. It was water not instead of fuel.
Ni manung'uniko ya takriban waendeshaji magari 20 ambao walijipata pabaya hapo jana baada ya kujaza magari yao mafuta katika kituo hiki cha Astrol eneo la Syokimau. Mmoja baada ya mwingine walilazimika kurudi kwenye kituo hiki cha mafuta, ikiwa lazimu wengine kukesha hapa katika juhudi za kufufua magari yao yaliyokuwa yamezima na kukwama.
The guy who was right opposite us, the tank that was right opposite us, his car also went off. So we knew it was a general issue, and that's even though tulianza kufikiria venye tutafanya after that. And ndo gari zikaanza kuvutwa. Kulikuwa na gari zingine zilikuwa zinavutwa zikiletwa. We were like around 10 guys who were affected or so.
Kunusuru hali, wahudumu walilazimika kutoa huduma za dharura ili kuzuia uharibifu wa injini za magari yaliyodaiwa kuingia maji baada ya kujazwa mafuta katika kituo hiki. Hata hivyo, kuna wale ambao walibahatika kuepuka hasara hiyo.
Okay, hapa tulikuwa tunachota mafuta. Okay, kama kawaida. But then later on my friend akawa na shida. Mi nilikunywa kwa hii ingine. Hii yenye wanapeana saa hizi. But then kumbe the other ones ndio ziko na shida.
Kulingana na meneja wa kituo hiki cha kujaza mafuta cha Astrol Gathoni Kabugi, hiki ni kisa cha kwanza kutokea katika biashara hiyo ilianzishwa miaka 15 iliyopita.
Apparently, when our truck was there, there was a problem because our boss reached a point where he could see like the fuel had a problem. But those guys insisted that he fuels. So when we offloaded, we realized that there was a big deal. So that's when clients were coming, we told them not to stop fueling so that we can find out where the problem is.
Kwa sasa kituo hiki cha Astrol kimefungwa kikisubiri mafuta hayo kutolewa, huku kituo cha kusambaza mafuta cha Konza kikijiondoa kwenye lawama ya kusambaza mafuta yaliyokuwa na maji. Kisa hiki kinajiri wakati ambapo waendeshaji magari wanafurahia bei za chini za mafuta kote nchini. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.